Ambaye amefanya mengi kwenye maisha yetu. Isingekuwa kwa neema yake, kumbe hatuko hapa. Isingekuwa kwa nguvu yake, kumbe hatuko hai. Kuna wengi ambao wamefariki, lakini sisi ameendelea kutupatia pumzi. Haiko kusema tuko na lipi pumzi yenye tuko napumua, ila ni kwa neema yake. Nos mains sont levées, nous voulons t'élever, t'adorer et te célébrer, Adonai. Tu es le Père de tout ce qui est le Fils donné, tu es Dieu qui remplit le ciel, Adonai. Adonai, le Dieu créateur, l'univers est dans tes mains, Seigneur. Éternel est son nom, Adonai. Adonai, le Dieu créateur, l'univers est dans tes mains, Seigneur. Éternel est son nom, Adonai. Adonai, l'univers dans tes mains, oh éternel, Adonai, le Dieu créateur, l'univers est dans tes mains, est dans tes mains, Seigneur, oh éternel est ton nom, Adonai. Adonai, le Dieu créateur, l'univers est dans tes mains, Seigneur. Éternel est son nom, Adonai. Adonai, le Dieu créateur, l'univers est dans tes mains, Seigneur. Éternel est ton nom, Adonai. Adonai, et l'univers est dans tes mains, Seigneur. Éternel est ton nom, Adonai. Adonai, Adonai, le Dieu créateur, l'univers, l'univers, oh éternel. Nos mains sont levées, nous voulons t'élever, t'adorer et te célébrer, Adonai. Tu es le Père de tout ce qui est le Fils né, tu es Dieu qui remplit le ciel, Adonai. Nos mains sont levées, nous voulons t'élever, t'adorer et te célébrer, Adonai. Tu es le Père de tout ce qui est le Fils donné, tu es Dieu qui remplit le ciel. Nos mains sont levées, Notre victoire.
Tawala, tawala Bwana. Haleluya, tunasema asante Bwana, unastahili heshima na utukufu Mungu. Hayuko mwingine ila wewe Jehova. Uko na shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Mupe Yesu Kristo makofi, mupe Yesu Kristo makofi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kumrudishia tena Yesu makofi. Ukiamini ya kwamba utabarikiwa, shangilia Yesu kwa makofi ili baraka yako ipate kutokea. Amena. Tukiwa wima, tunaomba msomaji wetu atufungulie kitabu cha Kutoka sura 14 mistari yake ya 14 mpaka 16. Exode chapitre 14, 14e verset jusqu'au 16e. Amen. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mutanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, Musa, kwa nini unalia kwangu? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Wao waendelee, lakini wewe Musa nyanyua fimbo yako na unyoshe mkono wako juu ya bahari uitenge, na wana wa Israeli watakwenda katika nchi kavu. Amena. Mrudishie Yesu makofi na uko nakaa chini. Unaweza kusalimia wa kushoto, mtabirie mema, musalimie ndugu yako ambako iko pembeni yako, mwambie Mungu akubariki, mwambie unapendeza, mtabirie mema ili Mungu amtendee mema mchana wa leo. Maneno ya kinywa yako iko na uwezo wa kumuumbia kitu, inalingana gisi utaongea kwa ajili yake. Sema amena. Tunawasalimu nyote katika jina la Yesu. Tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu anatupatia neema na kibali hiki ya kusimama mbele yake tena katika mchana wa leo. Ni kwa madakika machache tunataka kuzungumza kile Mungu alitupatia tuzungumze na wewe magharibi ya leo, na naamini ya kwamba itakuwa baraka. Sema amena. Somo yetu ya magharibi nasema ya kwamba Mungu iko na sheria, ama Kifaransa wanasema Dieu a toujours raison. Hii ndio somo yetu ya magharibi ya leo. Ambia wa kushoto ya kama Mungu iko na sheria. Vile tu alikuumba iko na sheria. Sema amena. Wengi wanamlaumu Mungu kwa ajili ya mapito wanapitia, lakini ungejua kitu gani kinasababisha Mungu anaruhusu upitie ile mapito, ungesema ya kama kweli Mungu iko na sheria. Ukimuuliza Joseph ya kwamba ulifikia hapa je, atakwambia kama nalifikiria kama Mungu ananiachilia. Kumbe katika mateso nalikuwa anapitia kulikuwa makusudi ya Mungu, na leo Mungu ameniinua. Pale ukamwambia Joseph atasema Mungu alikuwa na sheria ya kunipitisha mapito naliyopitia. Kuna mambo mengine huko unaona leo unaweza kuona iko kwazo kwako, unaweza kuona inakera moyo wako, unaweza kusema ya kama labda Mungu ananiachilia. Hapana. Pamoja na mazito huko unapitia, kuko mashaba ya Mungu ndani ya mazito yenyewe. Na kuna siku huyu Mungu nakuhudumia mchana wa leo ataonekana katika hiyo mazito, na wote asema ya kama kumbi ilikuwa kama mpango ya Mungu nipitie hii niko napitia kusudi leo nipate kuwa gisi nakuwa. Sema amen. Ndio maana usijisous-estime, usijidharau. Hata kama watu wanakudharau, lakini wewe usijidharau. Watu wanaweza kukuona huna kitu leo, lakini Mungu wa mbinguni anajua kama huyu ni patron wa kesho. Mungu wa mbinguni anajua kama huyu ndio atasaidia jamaa kesho. Huyu ndio atakuwa msaada wa kazi yangu. Ni kweli leo tukikuona Kumacho ya kawaida ya binadamu tunaweza kuongea mengi kwa ajili tunakuona, lakini gisi tuko na kuona sio gisi Mungu iko na kuona. Sema amen. Na Mungu iko na sheria tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwambia Abrahamu ya kwamba atoke katika nchi yake ili aende kule Mungu atamuonesha kwenda. Abrahamu akatoka akaenda kulingana na maongozi ya Mungu. Na alipoenda, kuna nafasi alipofika, Mungu akamwambia unapafurahia? Anasema ndio napafurahia. Mungu akamwambia Abrahamu ya kwamba hii mahali unapofika nitakupatia wewe na kizazi yako. Tokea wewe na kizazi yako nitawapatia nafasi kuweza kuwa urithi wako, nchi ya benyewe. Lakini Mungu akamwambia kama nitakupatia wewe Abrahamu nchi kuweza kuwa yako. Historia ikaendelea mpaka kizazi cha Yakobo, na katika kizazi ya Yakobo wakajikuta kuwa watumwa katika nchi ya Misri. Kwa nini Mungu asiwapatie mara moja mpaka kipindi cha Yakobo? Mungu anaruhusu waende katika utumwa. Ni kwa sababu Mungu alijua ya kwamba ni kweli naliahidi Abrahamu, lakini tokea Abrahamu mpaka kipindi ya Yakobo wangali watu 72, 72 personnes. Oro ahadi yangu juu ya Abrahamu ni kuwapatia nchi mzima wairithi. Oro wakikuwa 72 personnes kama vile walivyo, ni kigumu waweze kuenea katika nchi. Inawezekana watawafukuza na watakosa kumiliki mali niliyopatia. Kumbi kwa hivi ni heri waende kwanza Misri. Watakapofika Misri wakuwe watumwa kweli Misri, na wakati watakuwa watumwa watakuwa naongezeka, watakuwa na zaana, na sawa wataenea effectif fulani, ni pale taamua sawa watoke Misri ili wapande mara moja mpaka nchi ya Kanana, ili waweze kuirithi kama vile mie Mungu naliweza kuahidi Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana waliingia Misri, walikuwa nombre ya 72 personnes, mais sa walitoka Misri walikuwa au moins 6 millions de personnes, 600 000 familles. 6 millions de personnes, 600 000 familles. Oro balingiaka au départ balikuwa 72 personnes, na wakati walikuwa 72 personnes wakajimultiplier, wakazaana, na katika kuzaana Mungu akaona ya kama hapa wanastahili sasa kutoka Misri ili warudie katika nchi ya Kanana, na lia pia baba yao Abrahamu ya kwamba nitawapatia kuwa miliki yao. Sema amena. Sema amena. So wakati walianza kurudia sawa natoka Misri kusudi waende hasa katika nchi ya urithi, Biblia yangu nasema ya kwamba Farao aliwaacha kwa ugumu, na alipowaacha kwa ugumu, Mungu akakatala kuwapitisha katika njia ya kawaida. Unajua ya kwamba wakati Mungu aliwatosha, kulikuwa njia ambako walipasha kufanya miezi 3 na wanaingia katika nchi ya Kanana. Lakini Mungu akaona ya kama si vema wapite katika njia ya miezi 3, inaomba ni wapitishe katika njia ndefu. Kwa nini Mungu awapitishe katika njia ndefu wakati kuna njia ya wao kufanya siku miezi 3 waingie katika nchi ya Kanana? Mungu anawapitisha katika njia ndefu. Sababu ya kwanza, Mungu alijua ya kwamba hata kama Farao anawaachilia, lakini kwa mwisho atawafuata tena, na Israeli hawana uwezo wa kupigana na Farao. Sema amena. Sema amena kanisa. Haleluya kanisa. Mungu akaangalia kitu cha pili, nikawapitisha huku kwa njia ya miezi 3. Huku katika njia ya miezi 3 kuna makabila mbalimbali, mataifa mbalimbali watawapiganisha na watashindwa kuokolewa, watashindwa kujisaidia. Kumbe mie Mungu acha niwapitishe katika njia ndefu ili waone ukubwa wangu katika hiyo njia ndefu. Napenda kuambia mtu mmoja ya kwamba katika hiyo njia uko napitia utaona neema ya Bwana katika magharibi ya leo. Kwa hiyo mazito uko napitia Utaona mkono ya Bwana katika maisha yako. Ndio maana utasadiki na kusema ya kwamba hata kama ni njia ndefu, lakini presence ya Mungu inanisaidia. Na maandiko nasema ya kwamba katika njia Mungu alikusudi wapitie, hakukuwa njia. Na saa kukuwa njia, wanataka kuenda je na hakuna njia. Mungu akamwambia Musa, nimetia wingu. Nimetia wingu juu. Na hii wingu itakuwa natembea mbele yenu. Hii wingu itakuwa naangusha ombrage, itakuwa naangusha kimvuli chini. Ile kimvuli ndio mtakuwa naifuata. Haleluya kanisa. Donc hakuna njia, lakini njia iko njoo juu. Kutembea na Mungu ni kuondoa akili yako na kuacha akili ya Mungu ikuongoze. Sema amen. Ni mfano wetu sisi leo. Ukiishi kuamini Yesu, baada ya kuamini Yesu hauna tena njia. Yesu yeye peke ndiye anakuwa njia, kweli na uzima milele juu ya maisha yako. Kutembea na Yesu, kubali wewe poteza njia yako, kubali poteza akili yako, kubali poteza ufahamu wako, mwache Yesu yeye peke aweze kuwa njia ya maisha yako, na akikuwa njia ya maisha yako utafaulu. Sema amen. Wakaanza kwenda. Kuko jamaa tatu ilimsumbua Musa sana. Jamaa ya kwanza, jamaa ya Kora, Datana na Abiramu, walimsumbua Musa sana. Banamwambia Musa, tokea dunia ianzie, hii njia ya huku hayakuwaka. Njia moja inakuwaka njoi ya huku. Musa anasema haiko mimi niko naongoza na akili yangu, niko nafuata maongozi ndiyo ya Mungu. Mungu anajua, mimi anatuambia tupite njo kwa hii njia ya kivuli ya chini. Wakaanza enda. Walipokuwa wanaenda, wako wanaenda, wako wanaenda. Biblia yangu nasema ya kama wakaenda kufikia mahali ambako kulikuwa bahari. Bahari inasimama mbele yao. Na wakati bahari inasimama mbele yao, wingu iko pale pale, inatia tena njia juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kama iko chose iko difficile. Haina shida. Tuko nafuata kivuli cha juu. Lakini kivuli kinapita juu ya maji. Eti na sie tutatembea ndani ya bahari, tutatembea juu ya bahari. Hapa Israeli, hata kama njia, hata kama kivuli ilikuwa juu ya maji, wao wakasimama. Wakaanza kumwambia Musa, njoo maana tulikuambia tupite njia ya zamani, tupite njia ya asili kuliko kupitia njia unatuleta. Sasa angalia leo kwenye unatuleta, bahari ya Shamu inasimama. Mpendwa katika Bwana, kama Mungu anakuwa anaongoza maisha yako na akikupeleka katika jangwa, ujue kama yeye yule Mungu atahusika na wewe katika jangwa. Kama Mungu ndiye anaongoza maisha yako na ukaenda kuona mazito, ujue kama mbele uone ile mazito, yeye alitangulia kuona mazito, mbele wewe yafikia kuona mazito. Na kama alitangulia kuona mazito mbele yako, alijua kama ni yeye peke atamaliza ile mazito uko unapitia. Ndio maana hakuna kitu ambacho kinakuwa nouveau mbele ya Mungu. Mbele ile shida kuione kwa maisha yako, Mungu alitangulia kuiona ile shida na akaruhusu upitie katika hiyo njia ya shida. Alijua kama hata isimame haiwezi badilisha mpango wake juu ya maisha yako. Kuko mtu hapa aseme amen. Haleluya. Wakaanza kulia mbele ya Musa. Wako nalia mbele ya Musa. Sabiko natafuta gisi gani watavuka. Walipoangalia nyuma yao, Farao na jeshi wako na wafuata. Wanawafuata na lengo gani? Na lengo ya kuwarudisha tena kwa maisha ya zamani. Sema amen. Napenda kuambia mtu mmoja ya kwamba hata kama uliamini Yesu, usiachake ule Yesu ukuwe mbali na yeye, kwa sababu wakati ulitoka kufamilia, uchawi ya jamaa na kufataka tena. Na kama bana kushindwa c'est puisque Yesu kwa anashika maisha yako. Ukipima kuacha Yesu watakushika mateka. Hao watu walishatoka Misri, mewamisi wako wanawafuata na malengo ya kuwarudisha kwa maisha ya zamani. Wakati wanakosa njia, nyuma yao Farao anasimama, wakaanza kumulilia Musa, tulikuambia, tulikuambia. Musa naye akalia mbele ya Mungu. Musa alipolia mbele ya Mungu, Mungu akatuma nguzo ya moto ikasimama ikabasepare. Bamisi bakabakia upande kule na Israeli wakakuwa upande huu, na katikati yao nguzo ya moto ikasimama ikawatenganisha. Ilipowatenganisha, Mungu akamwambia Musa ya kwamba Musa, inua bakora yako.
Inua bakora yako, Israeli waendelee mbele, na wote inua bakora yako uipige juu ya maji, na maji itagawanyika ili Israeli wapate kuvuka. Sema amen. Niko nasema Mungu iko na sheria. Biblia inasema ya kama Musa akainua bakora, na alipoinua bakora akaipiga juu ya maji, maji ikagawanyika, ikakuwa sehemu mbili. Maji ilipokuwa sehemu mbili, Mungu akawaruhusu waingie katika maji, katikati ya barabara iliyo katika ndani ya maji ili wavuke. Wakati wako navuka, Israeli na Wamisri tafadhali wakakuja kuwafuata kusudi wawakamate na wakuwarudisha wapi? Kuwarudisha kwa maisha ya zamani. Mungu akaondoa ile nguzo ilikuwa katikati yao ya moto ikatoka. Nguzo ilipotoka, Biblia yangu nasema ya kama Wamisri wakawafuata na wao wakaingia pale pale kwa hiyo barabara. Hiyo barabara ilikuwa baraka kwa Israeli, haikuwa baraka kwa ajili ya Wamisri. Niko naambia mtu mmoja ya kwamba ule mwenye kukufuata katika njia zako, ile njia zako ni ya baraka kwako, lakini kumaadui itakuwa kaburi yao. Kumaadui naambia itakuwa kaburi yao. Israeli, bahari ya Shamu ni njia kwao, lakini kuwamisi itakuwa uharibifu yao. Na mimi sione Wamisri wala sione Muisraeli tena. Napoona we mchana wa leo na kuona weye ni picha ya Muisraeli. Mumisri ni ule mwenye kukufuata ili angamize maisha yako. Ni ule mlozi, sijua wa jamaa, sijua ni nani anakupiganishaka usiku na mchana na malengo ya kukuharibishia maisha, na kutangazia kwamba ile fasi uko napitia wewe utafaulu, lakini yeye atazikwa pale. Wewe utafaulu, lakini yeye atabakia pale, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ataangamia pale kwa ajili ya uhuru wa maisha yako wewe. Sema amena. Sasa saba banavuka. Saba banavuka, banaenda. Banakuwa ngambo ya pili. Aba kasema kama hapana, tuingie sasa tubafate. Bakabafuata. Saba bafuata, maandiko nasema Mungu akamwambia Musa ya kwamba Musa, nyoosha bakora yako. Akanyoosha bakora yake mara ya pili, ile maji kulikuwa barabara, maji ikaungana tena, na Farao na jeshi yake nzima wakateketea pale. Unaona ya kama kumbi sababu ya Mungu kukubali kuwapitisha katika bahari ya Shamu, premier raison Mungu alijua ya kama Israeli hawana nguvu, Israeli hawana uwezo, lakini Wamisri watawafuata, watakuja kuwapiganisha. Sasa watawafuata, wao wana nguvu, kumbi acha basi wapitie katika bahari ya Shamu kusudi bahari igeuke kuwa arme ya kuwapigania. Natangazia mtu mmoja ya kwamba ni kweli hauna uwezo mbele ya maadui, lakini Mungu atatilize natire ikupiganie. Mungu atatilize natire ikupiganie kwa ajili ya ushindi wa maisha yako. Na mimi natangaza siku ya leo, ule adui mwenye kukupiganishaka, acha Mungu aitilize hata natire imwangamize. Natire imwangamize kwa ajili ya uhuru wa maisha yako wewe. Mungu alitilize natire, aliona Israeli hawatapigana, acha basi bahari ya Shamu ayo peke ikuwe pia silaha kwa ajili ya Israeli. Na maandiko nasema natire, yani bahari, ikageuka kuwa silaha, ikapiga Farao na jeshi yake yote nzima, wakaangamia na Israeli wakaendelea. Najua una uwezo, lakini mchana wa leo Mungu naye kutangazia anatumia natire ipigane kwa ajili yako. Natire ipigane kwa ajili yako, wala si kwa ajili ya Israeli tu. Naenda kuona siku zingine Musa alikuwa anatembea nao, walimwinulia vita, Musa akakosa uwezo wa kujiokoa. Mungu wa mbinguni akaangalia kama kadiri Musa ana uwezo wa kujipigania, acha nifungue basi udongo, udongo mpiganie Musa. Maandiko nasema Mungu alipasua udongo, mamia ya watu maadui ya Musa wakaangamia. Na mimi natangaza mchana wa leo, kila yote anayesimama kwa ubaya kwa ajili yako, natire mumeze siku ya leo, natire mumeze siku ya leo, natire muteketeze siku ya leo, natire muangamize siku ya leo, natire muangamize siku ya leo. Oh, maji iliangamiza Israeli, maji iliangamiza Wamisri kwa ajili ya uhuru wa Israeli. Na wewe mchana wa leo, kila adui ya maisha yako sijue wapi anakuwa, akikunywa hata maji isipite kumulibu yake, imwangamize. Hata udongo anatembea imuzamishe. Mahali pote kyote atagusa kikuwe adui ya maisha yake kwa ajili ya uhuru wa maisha yako wewe, yote atagusa imwangamize. Mungu anaona mchana ya kwamba Trop c'est trop. Acha basi mchana wa leo nature ikupiganie, nature ikupiganie. Oh, naona mtu mmoja anaitwa Daudi, mtoto wake anaitwa Absaloma, alimuinulia Daudi vita, Daudi akakosa amani. Kila siku Absaloma akafanya rebellion kote baba yake Daudi. Maandiko nasema ya kama akamdelojea Daudi hata katika ufalme. Daudi akaanza kukimbia. Wakati Daudi alianza kukimbia, Mungu akaona ya kama Daudi ana uwezo ya kuweza kupigana mtoto wake mwenye kumuinulia vita. Acha basi niitilize nature iweze kumpigania Daudi. Biblia inasema ya kwamba Absalom alikuwa anakuja ili apiganishe baba yake Daudi. Mungu wa mbinguni akaitilize nyele, akaitilize kweli nature, yani miti ikafunga nyele ya Absaloma, ikafunga nyele ya Absaloma, na hapa wakamkuta Absaloma ameshikwa mateka, wakamwangamiza juu ya uhuru wa Daudi. Na mimi natangaza mchana wa leo, ni wao walishindwa kujipigania, lakini mchana wa leo nature kupiganie, nature kupiganie, nature kutetee, nature siku ya leo ikupiganie. Vitu ambako unavikanyakaka leo kwa maadui iko silaha kwabo, leo kwa maadui iwaangamize, leo kwa maadui iwaangamize. Wataona ya kama tuko tu tunakula chakula kama vile kawaida, kumbe chakula yenyewe inageuka kuwa sumu kwao. Yote watakula maadui yako siku ya leo igeuke kuwa sumu kwao, iwageukie kuwa sumu, iwageukie kuwa sumu. Ni wao ulishindwa, lakini Mungu wa mbinguni iko na masilaha maelfu kwa ajili ya uhuru wa maisha yako, na leo anautilize silaha moja ili kupiganie. Ni nature, ni nature, ni nature, ni nature, ni nature. Miti itakupigania, miti itakupigania, majani itakupigania, maji itakupigania, udongo ikupiganie, yote ikupiganie, hata vazi wanavaa ikupiganie, iwangamize maadui yako mchana wa leo, kwa sababu ni wao ulishindwa, lakini Bwana wa mbinguni anasimamisha nature ili kuweza kukupigania, anasimamisha nature ili kuweza kukutetea. Naona miti ilipigania Daudi mbele ya Absaloma, Absaloma akaanguka, Absaloma akakufa juu ya uhuru wa Daudi. Na wewe mchana wa leo, wewe ni picha ya Daudi, wewe ni mfano ya Daudi, unashindwa kupigana na Absaloma. Acha mchana wa leo Mungu aitilize silaha zake, yani nature, silaha zake yani miti, silaha zake yani majani, silaha zake yani chakula anakula, silaha zake yani udongo anakanyaka, silaha zake chote ambacho adui yako anagusa siku ya leo inageuka kuwa silaha ya kumgonga. Siku ya leo inageuka kuwa silaha ya kumpiga, na wanaangamia na wanateketea na wanaharibikiwa kwa ajili ya uhuru wa maisha yako. Wanaangamia, wanateketea, wanaharibikiwa ili wao upate kuwa huru. Mungu anayefanya ukisema amena. Mungu anayefanya ukisema amena. Mungu anayefanya ukisema amena. Mungu anayekamilisha ukisema amena. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mie peke sitaweza. Mchana wa leo nimeshuka mbele yako Baba, una masilaha maelfu. Leo natufunulia silaha zako zingine ni nature, silaha zako zingine ni maji, ni udongo, ni miti. Baba, siku ya leo nature inipiganie mbele ya watesi wangu, isambaze, iwateketeze, iwaangamize, kusudi mimi niweze kuendelea. Nature leo ikupiganie, nature leo ikutetee, nature leo ikupiganie, na wewe utokee kuwa mshindi, na wewe utokee kuwa mshindi, na wewe utokee kuwa mshindi. Ule mlozi wa jamaa maisha akasema hata achilia maisha yako leo, hata kuona weye menatire ataiona inamwangamiza juu ya uhuru wa maisha yako. Hata kuona weye menatire na simama, atasukia na kanyaka udongo, udongo na pasuka na kumumeza. Atasukia anakula chakula kama vile kawaida yake, chakula inashindwa kushuka, inashindwa kutoka, na anaenda kwa hospitali, anaenda kufa. Atasukia kwa analala, mekatika kulala na malizika pale. Kwa so siku ya leo Mungu anasimamisha nature ikutetee. Mungu anasimamisha nature ikutetee, kwani trop c'est trop, inapita, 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 inapita. Siku ya leo Bwana anasimamisha nature ikutetee. Siku ya leo Bwana anasimamisha nature ikupiganie. Siku ya leo Bwana anasimamisha nature ikupiganie, maumbile ikupiganie yale uliyoshindwa.
Siku ya leo natire inakutetea wewe, mfano wa Daudi. Absalom anakutesa siku ya kutosha. Absalom anaongea mingi kwa ajili yako, anakudestabilize katika ndoa, anakudestabilize katika kuzaa, anakudestabilize katika kazi yako, anakudestabilize katika huduma. Hauone heri kwa sababu yake. Mungu ananiambia nikwambia kama siku ya leo Mungu wa mbinguni anatumia natire ili kuweza kukupigania, anatumia natire ili kuweza kukutetea, anatumia natire ili kuweza kuangamiza adui ya maisha yako. Asione tuendelee na nini. Simama mara moja wima tuombe Mungu. Simama mahali ambako ulipo, umwambie Baba, siku ya leo natire iangushe kila yote ya adui ya maisha yangu, natire iangushe kila yote aliyesimama, kila yote aliyejipanga, kila yote aliyejipanga. Baba, mie peke nimeshindwa. Siku ya leo nahitaji moja ya silaha zako, unatufunulia ndiyo natire. Natire nipiganie, natire nishindie. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Sijue natire gani utahitaji, lakini Bwana anasimamisha natire zote siku ya leo ili kuweza kukupigania. Kama utahitaji ni maji, maji tangamiza maadui yako. Kama utahitaji ni anga, watakuwa wanatembea katika anga, wataenda kuona anga na wameza. Sijue kama unahitaji ni zoruba, hii yote ni manatire. Uhitaji mchana wa leo, na Mungu wa mbinguni anaitumia favere yako. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Natire siku ya leo inasimama kwa ajili yako. Natire siku ya leo inasimama kukutetea, inasimama kukupigania, inasimama kukupigania, inasimama kukupigania, inasimama kukupigania. Inatosha, inachosha, inatosha, inatosha. Walikutesa siku ya kutosha, waliongea mabaya siku ya kutosha. Haunakosa amani, unakosa amani. Adui akisimama, hata we Daudi utakosa kukaa katika ufalme. Absalom aliinuka kontra baba yake Daudi. Daudi akakuwa destabilize, akakimbia. Kudeta ya mtoto ikamsambaza Daudi. Mungu akaona Daudi ana uwezo wa kupigana. Oh, Yoabu ana uwezo wa kumuokoa Daudi katika vita inayosimama juu ya Daudi. Acha basi nitumie natire. Alipotumia natire, ndiye miti linasa nyele ya Absaloma. Fasi watu walishindwa, natire ikaweza. Pale wao ulishindwa, natire leo itakutetea. Pale ulishindwa leo, natire ikutetee, ikutetee. Oh, naona Abiramu, Kora na Datana walimuinulikia Daudi, walimuinukia tafadhali Musa. Musa alikosa amani juu ya hii jamaa tatu. Mungu akaona kama Musa hana uwezo wa kupambana nao, acha nitumie natire imupiganie Musa. Mungu akafungua uso, Mungu akafungua udongo, udongo ikameza maadui ya Musa juu ya ushindi wa Musa. Mchana wa leo sijue natire gani utahitaji. Ile wewe utahitaji ni ile Mungu anaitilize juu ikupiganie mbele ya maadui. Ile wewe utahitaji ni ile wewe Mungu anaitilize juu ya ushindi wa maisha yako, juu ya ushindi wa maisha yako. Natire maji iliwameza, ilimeza Farao, ikameza jeshi yake, ikameza na kuwameza. Mchana wa leo itilize natire, imeze ile maadui ya maisha yako, maadui ya kijamaa benye kupenda kukurudisha kwa maisha ya zamani. Ulishatoka Misri, lakini lengo yao ni urudie kwa maisha ya zamani, lengo yao urudie kwa maisha ya asili. Ndio maana kuma ndoto unaonaka huko kwa asili yenu, kuma ndoto unaonaka huko kwa asili ya jamaa yako. Mchana wa leo natire isimame, maji isimame, hata anga isimame, hata ile malungo wanakujaka wako juu, ile malungo leo inageukia itawakia moto. Itilize natire, itilize natire, na Mungu anaenda kuteketeza, na Mungu anaenda kuangamiza, na Mungu anaenda kuifanya, Mungu anaenda kuangamiza kila yote ya adui ya maisha yako. Siku ya leo Bwana anaitilize natire kwa ajili ya ushindi wako. Bwana anaitilize natire kwa ajili ya ushindi wa maisha yako wewe. Mungu anaitilize natire ili wewe ushinde, ili wewe ushinde. Jehova asante, Bwana asante. Tunaamini ushindi wako mchana wa leo. Yale watu walishindwa, yale sisi tulishindwa, leo natire moja ya silaha zako inasimama kutupigania, inasimama kutushindia, inasimama kutuokoa, inasimama kututetea. Yesu asante, Elohim asante, Elohim asante, Kristo asante,